Maafisa wa TRA watiwa mbaroni kwa kutoa leseni bila kufuata sheria huko Iringa. Leo jeshi la polisi mkoa wa Iringa linawashikilia wafanyakazi wa TRA Upendo Msigwa mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Mawelewele, na Charlie Chaliga mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Don Bosco kwa kosa la kutoa leseni bila kufuata sheria na taratibu za nchi zinavyotaka. Akizungumza na waandishi wa habari Iringa, kamanda wa polisi wa mkoa huo ACP Alani Bukumbi alisema kuwa wafanyakazi hao wa TRA wamefanya kazi kinyume na sheria, hivyo jeshi la polisi linawashikilia na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. ACP Bukumbi alisema kuwa jeshi la polisi liliwakamata Omari Kibao mwenye miaka 38, John Kihongosi mwenye umri wa miaka 31 na Dickson Nelson mwenye umri wa miaka 32 kwa kosa la kukutwa na leseni za udereva 31, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura vikiwa ni vinne, nakala za gari ya watu mbalimbali au za watu mbalimbali na polisi loss report. Aidha, kamanda ACP Bukumbi alisema kuwa watuhumiwa hao walikutwa na namba za magari na pikipiki 431, TIN numbers zikiwa 8, printer zikiwa 5, huku laptop moja na desktop ikiwa moja, nakala za vyeti vya mafunzo ya udereva zikiwa ni 2, lakini scanner ilikuwa moja na lamination machine ilikuwa ni moja pia. Mimi naitwa Isaac Marys, hii ni Baharia TV. Asante kwa kutusikiliza.
Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 3 tulipata taarifa kuwa huko maeneo ya mtaa wa Mahiwa, kata ya Gangilonga, manispaa na mkoa wa Iringa, kuna wafanyabiashara wa maduka yaliyopo mkabala na ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania kwa maana ya TRA, kwamba wanashirikiana na baadhi ya maofisa wenzetu wa TRA kutoa leseni za udereva na kubadilisha kadi za umiliki wa vyombo vya moto kwa maana ya magari na pikipiki bila kufuata utaratibu uliowekwa kisheria. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tuliunda timu ya upelelezi na ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Omari Selemani Kibao alimaarufu kama Mjomba Mjomba, huyu ni miaka 38, ni mfanyabiashara mkazi wa Kitwiru. Mwingine ni Johnson Daudi Kihongosi miaka 31, mfanyabiashara mkazi wa Zizi la Ng'ombe, na Dickson Nelson almaarufu kama Mbayu, huyu miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Frelimo A. Baada ya kuwakamata watuhumiwa hao, tuliwapekua, tulifanyia upekuzi na kuwakuta na vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na leseni za udereva wa magari 31, vitambulisho vya NIDA na vya wapiga kura 4, nakala za kadi za magari ya watu mbalimbali, na walikuwa na fomu za polisi zile za loss report, kwa maana mtu akiwa amepotelewa na kifaa chake. Kulikuwa na kadi za magari mbalimbali 14, namba za magari kwa maana ya plate number, idadi ya 431 za pikipiki pamoja na magari, TIN namba za watu 8. Tulikamata pia printer 5, laptop moja na kompyuta moja aina ya desktop ile kubwa, nakala za vyeti vya mafunzo ya udereva viwili, lakini pia walikuwa na skana moja na mashine moja ya lamination. Baada ya kuwakamata watuhumiwa watatu, tuliwahoji, lakini walikiri kwamba walikuwa wanafanya matukio haya kinyume cha sheria, lakini walitaja kwamba kuna watu ambao wanawashirikiana nao, watu ambao watumishi wa TRA, ambaye mmoja anajulikana kwa jina la Upendo Msigwa miaka 32, huyu ni mkazi wa Mawelewele, pamoja na msaidizi wa ofisi TRA ambaye anaitwa Charlie Chaliga miaka 28, mkazi wa Don Bosco, ambao wote wanafanya kazi katika dawati la leseni hapo TRA mkoa wa Iringa. Tunaendelea kuwatafuta wenye leseni ambazo zimekamatwa kujua walitumia mfumo gani kwa ajili ya kuomba hizo leseni, kwa sababu zimekutwa mikononi mwa mtu ambaye kimsingi si mtu sahihi kutoa leseni, kwa sababu zote zimekutwa kwa mtu mmoja ambaye yeye si mtumishi wa TRA. Kwa sababu tupe taarifa kwamba wao walitumia mfumo gani, kwa sababu sio halisi. Lakini pamoja pia na hizo namba tulizozikamata kwa wingi huo 431, tupate wamiliki wa magari yenye hizo namba na pikipiki watuambie, kwa sababu nao walitumia mfumo ambao sio sahihi. Kwa hiyo maana hapa kuna kosa la kula njama kufanya kitendo hicho ambacho kunaipunguzia serikali mapato, lakini pia ni kinyume cha sheria. Upelelezi unaendelea na baada ya watuhumiwa upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.